Habari za asubuhi. Ujambo mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wetu wa kampeni ya uelewa. Mtazamaji, leo kampeni yetu bwana imewakuta watumiaji wa usafiri wa treni za mijini za kutoka Dar es Salaam hapa kuelekea Pugu na kuelekea Ubungo, mtazamaji. Lakini lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuwafanya wananchi ambao wanatumia usafiri huu wa treni kuweza kupata uelewa juu ya usalama wa miundombinu ya reli. Sasa leo bwana tutakuwemo wataalamu wa kampeni kuwaeleza wananchi kuhusiana na usalama wa miundombinu wa reli. Tunakwenda Ubungo, halafu tunakwenda Pugu nje kidogo tu ya jiji la Dar es Salaam. Tunawaeleza kwa kina mtazamaji kuhusiana na elimu hii. Sasa ungana na mimi kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, twende Ubungo, twende na Pugu. Twende kazi.
Kwamba ukifika kwenye eneo la level crossing la makutano hayo, basi tulia, angalia kulia na kushoto uone kama hakuna treni inayokuja, kwa sababu unapokaribia kwenye reli akili yako iimbe kwamba treni inakuja. Unapokuwa na hiyo dhana kwenye akili yako, hutosababisha ajali wakati wowote. Wewe unaweza kuwa ni dereva katika barabara, labda kama ni gari au pikipiki au nini au baiskeli. Epuka kutumia earphone. Matumizi ya earphone ni hatari kwako na kwa abiria uliowabeba. Kwa hiyo abiria, ukiona dereva ameweka earphone, mwambie samahani ndugu yangu, maisha yangu yana thamani kubwa sana, naomba utoe earphone zako ili usikilize honi ya treni wakati nakuja.
Kwa kweli kampeni ambayo imeanzisha ni nzuri, na uzuri zaidi ni kwamba sisi tuna magari binafsi tumeyaweka nyumbani, tumeamua kutumia usafiri huu kwa sababu usafiri huu kwanza unatuhakikishia muda kutoka nyumbani kwangu mpaka kufika mjini, na kuwa najua muda nitakaofika ni muda sahihi kabisa ambao nafika mjini, sibahatishi. Kwa hiyo hata gari nimepaki nyumbani na miezi hata miwili siendeshi gari kwa sababu ya kutumia usafiri huu wa umma. Kwa kweli kitu ambacho mmekifanya TRC tunashukuru sisi kama wananchi wa maeneo ya Pugu na vitongoji vyake, tunawashukuru sana kwa kitu ambacho mmetufanyia hiki. Kwa kweli tutaendelea kuwa na nyinyi, na pale ambapo mnahitaji maoni kutoka kwetu msisite kuja kwetu kwa ajili ya maoni zaidi.
Na vipi kuhusiana na miundombinu ya reli kuitunza, unawaambia nini Watanzania?
Kwa kweli hili tuko pamoja na nyinyi, na tuliposikia kwamba kuna watu wanaanza kuhujumu baadhi ya miundombinu kule mkoani Kilimanjaro, hili tusikitisha sisi kama wadau wa usafiri huu. Kwa kweli tunaiomba serikali ichukue hatua madhubuti na itoe adhabu kali kwa yoyote ambaye atajaribu kuhujumu miundombinu ya shirika la reli.
Kampeni yenu tunaipenda, mandhari mazuri tumeielewa, mambo yameenda vizuri, hata usafiri unaenda halali, hauna foleni.
Asante mtazamaji, sasa tumerejea baada ya kwenda na safari ama kwa maana ya treni ya kwenda Ubungo, na sasa tumerejea na treni ya Pugu. Mtazamaji, tulikuwa na wananchi wengi sana ambao kwa kweli wameonyesha utulivu wa hali ya juu, wamesikiliza kwa kina sana. Lakini tunaye hapa mmoja kati ya viongozi ambao wamepewa jukumu hilo la kuzungumza na abiria wetu wa treni zote mbili, kwa maana ya treni ya Ubungo na treni ya Pugu. Hebu atupe basi mrejesho, kipi ambacho amezungumza na wananchi hao kwa maana ya abiria, na kipi ambacho anaona kabisa kwamba wamemuelewa zaidi.
Treni ya abiria au dereva kishapiga honi, milango lazima ifungwe. Milango inafungwa, kwa hiyo abiria aliyepanda akishaingia kwenye behewa mule ndani akae sehemu tulivu, atulie na ili aweze kwenda vizuri, na aepuke pia kuchungulia kwenye dirisha. Anaweza pia akatoa labda mkono dirishani, lakini bahati mbaya labda ile kioo ikawa kimeslide akaumia. Tumesi kwamba wasidandie wakati wa kupanda wala wasiruke wakati treni kabla haijasimama kwenye kituo husika. Tumewaambia kwamba dereva akitaka kuondoka kwenye kituo anapiga honi. Kishapiga honi, matiti wanafunga milango. Kwa hiyo asithubutu kukimbilia treni kudandia. Na elimu hii ni kwamba elimu hii ni kama chachu. Akisikia mtu elimu hii akamwambie mwingine, akamwambie mwingine, akamwambie mwingine. Lengo ni kwamba reli yetu iwe salama.
Asante sana Chezali. Nakushukuru sana mtazamaji wa TRC Reli TV. Huyo ni Chezali ambaye tulikuwa naye katika kampeni hii. Hapana shaka ndugu zetu ambao walikuwa kwenye treni wamefaidika sana. Mtazamaji, nikushukuru sana. Tangu tumekuwepo pamoja tangu asubuhi katika kampeni hii, na hapana shaka umepata mengi mazuri kuhusiana na usalama wa miundombinu ya reli. Kutoka hapa station ya Kamata jijini Dar es Salaam, ambapo tunafikia tamati kwa siku hii ya leo kwenye kampeni yetu, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.